Kiburi na madharau mko nayo, mwaka huu tutaikomesha. Ngojeni, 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 ngojeni. Boss, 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 boss.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yamechemka upande wa Ukambani. Guys, nilikuambia kwamba William Ruto huwa anatembea anatuambia kwamba yeye amelaunch kitu imeanza kujengwa. But after one week William Ruto huwa ana order watu ambao wanahusika na hiyo project ambao wanajenga waweze kusimamisha, because anaamini ya kwamba residents wataamini serikali ama William Ruto anaendelea kufanya kazi. Unaona watu wangu, and now kwa hii video William Ruto anapokea kivumbi because pale Ukambani hakuna project William Ruto anafanya nini, anajenga. Unaona watu wangu, hakuna project William Ruto amemalizia pale. Na William Ruto, the truth of the matter ni kwamba usijaribu kuswipe hii video. Ukweli wa mambo, William Ruto aliandaa a meeting with the Ukambani leaders. And now Stephen Kalonzo always huwa anakubalia viongozi wa Ukambani waelekee kwa William Samoei Arap Ruto's events.
I am here first with my colleague governor to tell you we spoke to His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, and he told us, we come and pray with you. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ametutuma, amesema yeye wewe ni ndugu yake na ana shida na wewe, na akaambia watu wote wa Machakos ukija wa Ukambani ukija hapa sisi wote tukukaribishe. And we are here is your brother, you have worked with him, you too, you are at another level which we are not. Huko tu mtaongea yenu huko. Viongozi wetu walisema vizuri, wamekubali nini? Maamuzi ya nini? Ya koti. Hata sisi tumekubali maamuzi ya nini? Ya koti. Dr. Samoei Ruto is the president of the Republic of Kenya. And we have to work with him as the president of the Republic of Kenya. Lazima afanye kazi na yeye. Sisi wote ni Wakenya. Hakuna mtu ametoka kwa Jupiter ama Mars akakuja wapi?
Unaona watu wangu? And now William Ruto the other day aliandaa hiyo event, but ukweli wa mambo ni kwamba hawa viongozi wote hakuna mtu aliweza kuattend. They all boycotted. They all boycotted. Ni seneta mmoja tu ndo alionekana akitetea Rais William Ruto. Sikiza.
To congratulate the President of the Republic of Kenya, former Deputy President, now President of Kenya, Honorable Dr. William Samoei Ruto on his election, and also say that I was particularly impressed on his comments about the release of funds to counties. Mr. President, we want to promise our support. And that support comes by virtue of the fact that we took oath to work for the people of Kenya. In my case, the people of Makueni. I didn't leave the Senate to become a sitting duck in Makueni. I left the Senate to ensure that the people of Makueni can enjoy the fruits of devolution. If that means that we have to sit with you so that the people of Makueni benefit, that will happen without any apologies.
Guys, kwa nini hawa majamaa waliboycott William Samoei Arap Ruto's event in State House? Number one, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel. Na guys, nimekuwa nikikwambia kwamba hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila kusema thanks so extensive, na nasema asanteni sana kwa hiyo like yako, na asanteni sana kuendelea kusupport hii channel usiku na mchana. Kwa hivyo William Ruto anaona kivumbi pale, anakuwa heckled, anakuwa harassed upande wa Ukambani, na hii ni ngome ya Stephen Kalonzo. So Stephen Kalonzo amejam ama vipi? Kitu ya kwanza, hakuna project William Ruto amekamilisha upande wa Ukambani, na hiyo ndio main reason hawa leaders hawajaweza kufanya nini, kuattend event ya William Samoei Arap Ruto. Sikiza.
Sisi hatujapata mwaliko, na wale tulipata mwaliko na hatujaenda ni kwa sababu hatuoni haja ya kwenda kule. Kuna miradi mingi sana hapa Ukambani imekwama, na mimi nafikiria Kenya Kwanza imeanza kampeni yake ya mwaka wa elfu mbili 27. Hiyo ndio tunaweza sema. Na ukiona wale wameenda mahali pale ni wale watu wanataka, tunawajua kama wengi political brokers ambao wanasimamanga tu kila election, lakini kazi yao tunajua wako kwa biashara. Wameenda kukunywa uji pale, kukunywa chai na maji na maybe kitu ingine ya kuenda kuvinjari. Tukisema watu wanaenda Ikulu kuangalia ni nini iko kule ama kuzungumzia maendeleo, hiyo sioni kamwe, kwa sababu bajeti inapitishwa katika bunge la kitaifa, National Assembly. So sioni kwa nini sasa tulitoka wakati wa KANU na mama kwenda kupiga magoti, badala ya watu waende mbunge kupitia viongozi wao wang'ang'ane kule, wao wameenda kule Ikulu. Jambo la pili, sisi hatukuona haja ya kwenda mahali pale. Kwa sababu gani? Tumeona ODM na Kenya Kwanza wanataka kuua ugatuzi katika taifa letu. Na ni kuua ni aje? Ukiangalia zile fedha zinaenda kwa ugatuzi kama CDF, serikali kuu tunaona vile UDA na ODM wameshikana mkono, wanataka kutoa.
Unaona watu wangu, so mambo yamechemka. And in this video, another story of the day ni kwamba in Citizen TV, Senator Nyutu and Senator Cherargei in fireworks wamekuwa wakiclash. Unajua guys, hawa majamaa walitaka kuarrest Rigathi Gachagua because of what? Because of 2027 election. Rigathi Gachagua's remarks kwamba iwapo IEBC itaweza kupeana William Ruto kama mshindi. And guys, unaangalia vizuri saizi hata election ikianzishwa saa hii, William Ruto hatafikisha 50 plus 1. Sijui kama unaamini hivyo, uniambie kwenye comment section.
I have listened very keenly to Senator Cherargei, and I don't interrupt people when they are talking, even when they tear me apart. I mean, he has said that those of us that are on this other side, that we are sensing defeat, that Ruto's re-election is a sure bet. Trevor, Senator Cherargei is a smart person. He is a trained lawyer. He can be able to do some calculations. Where will President Ruto get the votes? President Ruto won over Raila Odinga by a margin of about 200 and something thousand votes. President Ruto has lost all the votes in the mountain, almost 4 million. President Ruto is now the chest thumping that you see Senator Cherargei with is because of ODM support. And they believe that they will get the support of ODM. That is why he's saying it's a sure bet. But, and I think I had indicated it before, Trevor, listen to what Sifuna is saying. If I were Cherargei, if I were President Ruto, I would get very worried. I would not celebrate what I hear from Oburu Odinga, for example, and I have a lot of respect for Oburu Odinga, but Oburu Odinga is already a big beneficiary of the broad-based government. I would not listen very keenly to Oburu Odinga.
What is the difference? Oburu versus Sifuna.
No.
They're both senators.
Oburu Odinga's son has already been appointed as an advisor of William Ruto.
One MP, one.
Oburu Odinga, there are rumors. These are unconfirmed, and if they are not true.
Let's not talk about rumors here. What I'm trying to establish here is they are both senators.
Okay, yes, he is a beneficiary. He is a beneficiary.
You want
The son following the...
the president to listen to Sifuna, but not Oburu.
Yes,
Oburu
But they are both
yes.
is a senator for
senators.
To Sifuna, yes, that's what I was going to explain.
Siaya, Sifuna is a senator for Nairobi. Why?
That Sifuna has not directly benefited from this broad-based government, and therefore he is more realistic in his assessment.
So
So when Sifuna tells you that one, Ruto will lose with or without Raila, Sifuna said that.
Why is it one who's right?
When Sifuna tells you, Sifuna is the Secretary General of ODM. When Sifuna tells you that ODM will be fronting a presidential candidate in 2027, I think if I were Ruto, if I were Cherargei, I would listen more to the Secretary General of a party than Other leaders who are direct beneficiaries of the party. Of course, you can see my friend Atadi these days attends all the rallies, where the government is and supports this broad-based government. Of course, we know he has been able to get the seat that was occupied by Ndindi Nyoro. So such people, if you want to, if you listen to the CSs, of course there are people who are already in that government.
Okay.
Listen to somebody independent like Sifuna. So what I'm saying is, when Cherargei says that Ruto's re-election is a sure bet, where is he going to get the votes?
Yeah. Okay.
And that's why Ruto is very mad again with Natembeya, because Natembeya is consolidating the Luhya vote.
Yeah.
And I can tell you, Ruto has no votes in Luhya land.
Okay.
Ruto has lost all the votes in the mountain. And so, elected by who?
And they are not Ukambani.
And Raila will either be running or there will be a presidential candidate from ODM.
Okay.
Ruto will not garner even more than 2 million votes.
Okay.
Trevor, in this whole debate about what Riggy G said, I have watched other people condemning Riggy G for making this statement. And they have been very careful to avoid the first part of this statement, which was, if IEBC messes up elections and forces Ruto on Kenyans, then there'll be consequences more grave than those of 2007. Simply, but they are taking the second part about the consequences. Nobody will tell you from that side where Senator Cherargei belongs. Nobody will tell you about the first part, rigging the elections. Because that is a condition that Riggy G was talking about, that if you rig elections, he's becoming the heckler he has been condemning here.
There a point of order on this?
He's becoming the heckler.
Point of order.
You never heard me raising a point of order. Take a pen and a paper. You are the person here, so but please write.
Okay, I'm writing. Yeah.
So nobody will tell you about 2000, I mean, what the first part of Riggy G's statement. And I find that very, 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 very pretentious. I mean, and just arguing to your convenience and to throw hatred at Riggy G. Now, you have done something very good to ask him. And this NCIC, by the way, I don't think it's an independent commission, because if you are talking about, if NCIC is summoning Rigathi Gachagua for just saying that, elections in 2027 should not be rigged. I mean, we have had Kamket, Honorable Kamket, say that they know how to manufacture a president for 24 years. NCIC did not summon or even raise any word against Kamket. We have had Sudi say that they cannot have a president for just one term. It has never happened. Ruto must do a second term. Senator Cherargei, seated here, is reported to have said, sisi hatukuja hii town ati kufanya kazi kwa muhula mmoja. This Senator Cherargei seated here. So, I mean, when you are uttering words, or when people, leaders have uttered words, which actually imply that it is not the results of the election of 2027 that will determine who becomes president, but other factors, best known to Senator Cherargei here, Honorable Kamket, Honorable Sudi, and you do not think as NCIC or as Kenyans supporting William Ruto, you do not think that that is something that can cause, is already causing panic amongst Kenyans. And I talked about it in the Senate the other day, and Senator Cherargei here, rose on a point of order and pretended not to understand a very simple English word, fierce, just because of the convenience. So what we are saying is, if NCIC wants to be seen as an impartial body, anybody who utters words to show that the 2027, that the presidency in 2027 will not be determined by the results of the election, but other matters should be summoned. And I would like Senator Cherargei, when he comes back, to address the first part of Riggy's statement, that whether there are plans to rig the elections. Because it is only, he said that 2027 will be worse than 2007 if The elections are messed up with. Let them address that. Nobody will tell you about the first part, rigging the elections. Because that is a condition that Riggy G was talking about. That if you rig elections, he's becoming the heckler he has been condemning here.
There a point of order on this? No, point of order.
He's becoming the heckler.
Point of order.
You never heard me raising a point of order. Take a pen and a paper. You are the person here, so please write.
Okay, I'm writing.
So nobody will tell you about 2000, I mean, what the first part of Riggy's statement. And I find that very, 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 very pretentious. I mean, and just arguing to your convenience and to throw hatred at Riggy G. Now, you have done something very good to ask him. And this NCIC, by the way, I don't think it's an independent commission, because if you are talking about, if NCIC is summoning Rigathi Gachagua for just saying that, elections in 2027 should not be rigged. I mean, we have had Kamket, Honorable Kamket, say that they know how to manufacture a president for 24 years. NCIC did not summon or even raise any word against Kamket. We have heard Sudi say that they cannot have a president for just one term. It has never happened. Ruto must do a second term. Senator Cherargei, seated here, is reported to have said, sisi hatukuja hii town ati kufanya kazi kwa muhula mmoja. This Senator Cherargei seated here. So, I mean, when you are uttering words, or when people, leaders have uttered words, which actually imply that it is not the results of the election of 2027 that will determine who becomes president, but other factors, best known to Senator Cherargei here, Honorable Kamket, Honorable Sudi, and you do not think as NCIC or as Kenyans supporting William Ruto, you do not think that that is something that can cause, is already causing panic amongst Kenyans. And I talked about it in the Senate the other day, and Senator Cherargei here, rose on a point of order and pretended not to understand a very simple English word, fierce, just because of the convenience. So what we are saying is, if NCIC wants to be seen as an impartial body, anybody who utters words to show that the 2027, that the presidency in 2027 will not be determined by the results of the election, but other matters should be summoned.
Area watu hawataki barabara, wanataka jina South Mugirango, sisi tunataka. Kama kuna area watu hawataki stima ni sawa. Hii miaka sisi tunataka maendeleo hapa kwetu. Ile maneno nilisikia mmoja alikuwa anasema kwa redio. Kuna kiongozi mmoja alisema juzi kwa redio ya Kikisii, ati anasema nataka nione kama watu kama akina Osoro wataenda aje ground waongee. Ati akawaambia wakikuja ground mwafukuze na mawe. Wewe bwana Kashiedha, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hii ni wapi hii unasema? Unakuja kutishia mimi, unashindwa kutishia watu kule kwenu, unakuja kutishia mimi hapa Kisii. Bwana, akili yako inafanya kazi wewe bwana. Hii ndiyo Kisii South Mugirango. Na tumekanyaga kwa kazi ya maendeleo. Hebu nionyeshe akina nani wanapenda Sylvanus Osoro, nionyeshe kwa ishara ya mkono. Sasa wewe unaenda kwa redio badala ukuje ground. Unaenda kwa redio kutangaza ya kwamba sijui Osoro hawezi kanyaga Kisii, hawezi kanyaga South Mugirango. Hapa ni wapi? Na hii maneno ya kututishia tishia juu ya 2027 ati sijui kutakuwa na vita, tafadhali. 2007 Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nilikuwa na pikipiki, nilikuwa naendesha bodaboda Molo. Pikipiki yangu nilishikwa nyinyi hamjui. Nikaona pikipiki yangu ikichomwa, nikatoroka. Nikakimbia nikaingia kwa tanki ya mafuta ya kuchota mafuta. Ile tanki ya kubeba petroleum. Nikaruka ndani. Mimi na hiyo wakati hakuna mtu alikuwa ananipigia simu. Mimi mnajua sina wazazi, hakuna mtu alikuwa na haja na mimi. Siku hizi ndio naona watu wako na haja na mimi. Nikakimbia, hiyo gari ikanileta mpaka Mukuru kwa Reuben. Nikiwa njaa, nilikuwa na kapesa kadogo, nikashuka Mukuru kwa Reuben hapo Lunga Lunga Road, mahali wanaleta mafuta. Ile pesa nilikuwa nayo kidogo, nimechota kidogo ya boda boda.
Nikanyang'anywa na vijana walikuwa hapo, nikakaa kwa slum, kwa street kwanza for some few days, sina chakula. Wewe unaanza kutuambia kwamba 2007 was a Christmas. Wewe akili yako bwana uko sawa? Na unatuambia hivyo, hata gari ya Subaru ikipita kwako kidogo hapo tu unakimbia. Wewe mtu muoga, mtu bure kabisa, unakuja unatishia nani? 2027, I mean 2027 will be the most peaceful election ever. Maneno ya kutupangia vita na kupangapanga vita, unakuja kupanga nini? Hasira mingi. Bwana, hii kiti si ya mtu, umeshindwa. Unakuja kutuambia hapa sijui maneno ya one term. Wewe si utuambie maneno ya half term. Wewe ni half term, unaambia watu wako at one term na wewe ni half term. One term, unatuambia one term na yako ni half term. You could not even convince 5 MPs wakupigie kura. 5. 5. Unakuja kutuambia hapa nye kwenda. Tu kikelibono. Erebi yako.
Hapa nyumbani kwetu Malava, jambo la kwanza nataka kumshukuru Rais William Samoei Ruto kwa kuappoint huyu kijana wetu wa familia yetu kama Chancellor wa Corporate University. Tuko pamoja hapo. Pia nataka kushukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Vile umeshikilia Wakabaras ukaweka PS, huyu alikuwa candidate wako wa ANC last election. Vile alipoteza kura ukamake sure yeye ni PS. Yeye saa hii umemake sure Chitunga ni chair, ni chancellor wa university kutoka hapa Malava. Pia Mheshimiwa Musalia, kazi yako inaonekana. Mtu aseme oh Musalia atembei, oh Musalia afanye nini? Akuje aoshe nyumba yako ndio ujue anatembea. Musalia ameweka kijana anaitwa Engonga kutoka Ikolomani, the first DPP of the Republic of Kenya. Hata jana tulikuwa naye ofisini, akasema anashughulika shughulika, akakuja Butali hapa, iko maneno inaendelea, hii maneno ya permits. Amesema anataka kushika wezi wale wanauza permit ya miwa, atupatiane 5,000 ndio upate permit ya miwa. Hawa watu wote watashikwa, si ndio hivyo? Na ni kijana yetu atafanya hiyo kazi. Amewekwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi, si anafanya kazi? Angalia pia Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa IEBC ile ilikuwa reconstituted hii mpya hii. Mheshimiwa Musalia Mudavadi, mimi nikiwa deputy wako wa ANC, kulikuwa na lawyer anaitwa Lutalala. Wewe Mheshimiwa Musalia Mudavadi umemweka yeye ni commissioner IEBC, anatoka hapa Butere. Kila serikali ikiundwa, Musalia anaweka mtu yake pole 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 pole. Si anafanya kazi mzuri? Musalia, sisi nataka kueleza hivi. We want to negotiate for power. Tunataka uongozi ije huku chini. Now we want to start early negotiations. Waluhya sisi number 2 Kenya mzima. Ukweli uongo? Sisi number 2 kwa population. Sisi nataka next government. Hakuna kuteremka huku kwa Lake Victoria. Sisi tunapanda tu hapa Sugoi, hapa Sugoi. Na Kevin, shikilia tu president hivyo vile unashikilia. Shikilia yeye kabisa. Tukienda kupanda hapa Sugoi, tunataka to negotiate as a Luhya community. We want kiti ya deputy president so that 2032 Musalia Mudavadi is the next president of the Republic of Kenya. Hiyo itakuwa sawa sawa. Lakini Mheshimiwa Musalia, please, mimi ni mtoto wa pastor. Na mimi huwa naongea ukweli na ukweli mtupu. Mimi natoka hapa Turbo. Kutoka kwa Mheshimiwa Ruto kwenda kwa nyumba yangu ni dakika 7. Please, what I saw in 2007, nikiendesha gari mwenyewe kutoka Nairobi nikafika hapo Turbo. Nilikuwa nabeba mwili ya mtu naweka kando ya barabara. Nabeba mwili ya mtu mwingine naweka kando ya barabara ndio magari zipite. I did it mimi mwenyewe na mikono yangu. Mtu akianza kuongelea mambo ya 2007 post election violence yenye tuliona hii Kenya, please Mheshimiwa Musalia usiwe muoga. Mheshimiwa William Ruto usiwe muoga. Any leader mwenye anaongelea vitu ya 2007 post election violence, watu walikufa, Huyo mtu shika saa 11 asubuhi. Hatutaki kuenda hiyo barabara. Hatutaki, tunataka amani. Watu wa Malava, si nyinyi watu wa amani? Mnataka watu wapigane Kenya hii kweli? Ruto, acha uoga bwana. Wewe nipatie hiyo kiti, mimi nitashika mwenye analeta ukumbavu hapo. Mimi mtoto wa pastor. Let's not talk about 2007. Watu walikufa, damu ilimwagika. Ruto don't.